Na tupate hata watu wa kuabudu, tutakuwa na furaha sana. Basi kama vile nimekuambia leo, nilikuambia tutakuja kuomba tu, wengi wakisherehekea vile Mungu amewasaidia, sisi tutakuwa tukimuomba Mungu atuneemishe kuona mwaka mwingine ambao unakuja the next month. Si kawaida, maana hapa katikati safari ni ngumu. Na kwa hivyo masaa hiyo ikifikia, tutaomba tukimwambia Bwana atusaidie. Tutaenda kule tulikuwa tumesomewa somo la kwanza, na kabla tusome, nakaribisha watu wote wa YouTube na Facebook, wale wanatutazama na wale mmeponywa na kipindi hiki, Mungu apate kuwabariki sana. Bado tuko hapa Nairobi. Unaweza ukatufuatilia na umekaribishwa sana mahali hapa. Kuna uponyaji, kuna kisima cha uponyaji kinachopatikana mahali hapa. Basi kitabu cha Mwanzo kifungu ni kile cha 21, mstari wake ni wa 14 mpaka 21. Genesis 21 number 14 to 21. Hapo ndipo tunaenda kusoma na mwisho tutaenda kuomba pamoja kama jamii ya Mountain, tukimwambia Bwana atuongezee siku zetu. Ujumbe wetu siku ya leo ni kwamba nikilemewa usisahau kunitia nguvu Yesu. Nikilemewa usisahau kunitia nguvu Yesu. Ndio ujumbe ambao utatembea hewani na utakaa miaka ukisaidia wengi. Maandiko inasema Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitafanya kuwa taifa kubwa. Mstari wa 19. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. 20. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akampika upinde, akakaa katika jangwa la Parani. Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Tuombe na tukaombe. Baba, nakushukuru sababu ya neno lako. Wewe ni mwaminifu ya kwamba Bwana, tutakapokuwa tukilemewa utatutia nguvu kwa ajili ya kuendelea na safari. Tusaidie na neno lako Bwana, kabariki wengi. Jesus name we pray. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa tunaona mtu ambaye alikuwa akikaa na familia Mungu alikuwa anaipenda sana yake na Ibrahimu. Msichana huyu ambaye anaitwa Ajili ama Hagar kwa lugha nyingine, alikaa na familia hiyo sana, akapata msaada, akakaa na hiyo familia kiasi ya kwamba ni kama mtoto wa hapo, akazoea kila mahali. Akitumwa na Sara alikuwa anajua kule ametumwa, akitumwa na Ibrahimu alikuwa anajua ametumwa pande gani, maana alikuwa amekaa na wao sana. Basi ikawa wakati huo walikuwa wakiishi, Sara kama bosi yake hakufanikiwa na kupata hata mtoto. Ikafika mahali akamwambia Ibrahimu, unaweza ukalala na huyu mjakazi wetu, angalau tupate mtoto tukaishi naye. Kwa kipindi hicho mtoto akasaliwa, kijana huyu akasaliwa, na Biblia inasema aliposaliwa pia naye Sara akapata mimba akazaa, na vita ikaanza kwa nyumba hiyo. Vita ikaanza, Sara akaanza kumchukia ule mjakazi, wakiwa wamekaa hiyo miaka yote. Hakutaka akae hapo. Alimsaidia siku ya kwanza, akamchotea maji, na kama kuna wakati alikuwa mgonjwa akampikia chakula, lakini mwisho akamkataa. Alipopata, ndio nikasema kuna mtu alitupa stove yake sababu alipata ngasi ya kupikia. Remember kule ilikutoa alirespect. Basi mama huyu Sara akamwambia Ibrahimu siku moja, akamwambia ni sawa, msichana huyu ako na mtoto, lakini hawezi akakaa hapa, sababu atakuja kupewa shamba, atakuja kumsumbua mtoto wangu huyu, nimemzaa Isaka. Sasa muandae tu atoke aende. For that long time unit ikaharibika. Basi Ibrahimu akawa na mawazo, msichana huyu utampeleka wapi? Msichana huyu kwao ni mbali, alikuja kama mfanyikazi. Sasa vile anaenda si vile alikuja, akaona mtoto mdogo kule kwa njia, sijui atapata kina nani kwa njia, sijui kama atapata na wanyama, lakini ameambiwa amwachilie aende kutoka kwa nyumba hiyo. Biblia inasema Ibrahimu akawa na mawazo, na akiwa hapo Mungu akamwambia, sikiza tu vile mke wako anasema, sikiza tu vile anasema, sababu pengine kunaweza kuwa na shida kule mwisho. Basi Ibrahimu akachukua chakula, mikate, akachukua tena maji akaweka kwa kiriba. Vitu hizo zilikuwa zinabeba maji. Sasa teknolojia leo ikakuwa, kungekuwa na vitu kama hizi angemwekea, lakini akaweka kwa teknoloji zingine zile zilikuwa wakati huo. Wakaenda wakapitia jangwani, amebebana na chakula na amebebana na maji. Kumbuka pia anabeba mtoto na hana mtu wa kumsaidia. Hata Ibrahimu hakupatia mtu mmoja akamlipe, amwambie enda naye umfikishe mahali fulani, kama kuna mangali achukulie huko. Biblia inasema alitembelea jangwani. Mama huyu akaenda mwendo kubwa, safari ikawa ni ngumu, chakula kikaisha, na kule ako ni mbali, hawezi akarudi, na kule anaenda ni mbali, hawezi akafika tena. Maji kaisha, mtoto mdogo atahitaji maji ya kunywa. Basi jua ilikuwa ni kali, wakiwa kwa njia, kiu ikazidi, akawa mtoto analia.
Wamama hawatakangi kusikia mtoto akilia, utapata anaumika kwa moyo wake. Hata afadhali wasee hawana hiyo roho ya huruma sana, lakini wamama atampepea hii ampepee hii, sababu wanajua uchungu wa mtoto. Basi mama huyu akaona mtoto wake akilia, akamchukua akampeleka kwa kijiti kimoja kikiwa na matawi, jua ni kali, akamweka hapo chini na akamwacha akaenda mbali tu kidogo, asimuone akiondoka, sababu maisha imezidi kwake mabaya, kiu inammaliza, njaa inammaliza. Akamweka chini ya mti na mtoto akaanza kulia, akililia mamake, maana anajua kule kwa mama ndio anapata msaada. Akalia, naye mama kule ameenda naye akalia, sababu ni familia imemtoa kule alikuwa akiishi kwema, lakini hawakumwacha vizuri. Angalau amwambie pitia huku ama kule ndio utaweza kusaidika. Alipitishwa jangwani. Mtoto akalia sana, naye mama akalia. Mungu akaona akiwa juu mbinguni msichana huyu akitaabika. Kumbuka kuna watu walisaidia. Kumbuka Sara na Ibrahimu walikuwa ni watumishi wa Mungu. Kuna kazi Mungu atakukumbuka nayo. Ulisimama siku moja na mtumishi wa Mungu. One day, hata kama alikuachia mahali haukuwa na nguvu za kwenda, one day the Lord will remember you. Mungu akakumbuka msichana huyu alikuwa sana akitaka kujua Sarai amekula, Ibrahimu ameoga ama amekula. Aliwaweka vizuri sana, lakini mwisho kukawa na shida. Kuna watu wametumika namna hiyo, nakwambia don't worry, kule jangwani Bwana yuko takusaidia. Kijana huyo akalia sana, basi malaika akaitana akiwa juu mbinguni, sauti ya Mungu ikaitana. Amen. Sauti ya Mungu ikaitana, akamuita mwanamke, akamuuliza ni nini iko na shida. Mwanamke akasema ni kiu tu inatumaliza, huku ni jangwani. Unakumbuka wale watu vile nilikaa na wao, wewe mwenyewe ukaamuru sana nitolewe kule nihangaikie huku jangwani. Nikilemewa usisahau kunitia nguvu Yesu. Kuna mtu atalemewa, kuna mtu atatoka aende, sababu hatujui kule mnaenda ni wapi. Kuna wale wanaongojea, kuna wengine imani itashuka chini baada ya siku kama wiki 4 zinakuja, watakamatwa na mambo ya dunia. Ukienda kumbuka ujumbe huu, Bwana, imani ikishuka, naomba unikumbuke, naomba unitie nguvu, angalau nisiingie duniani hii ya mateso. Kuna watu kule nje wanakungojea, wanangojea, wako na pingu, wanataka wakufunge tu uingie kwa njia sawa. Mtoto alipolia, Mungu akamwambia, nimesikia kilio cha kijana yako, hata nimesikia. Maandiko inasema naye Mungu akamfungua macho, akamfungua macho, akamwonyesha kisima cha maji. Mama akaenda pale na kile kiriba cha maji, akachotelea maji kikajaa. Maji mengine akapatia mtoto ndio apate kusurvive kule jangwani. Biblia inasema na wakakaa huko mpaka kule kijana akakuwa mtu mkubwa. Maana Mungu alimwambia, nimesikia kilio, enda umchukue na mikono yako. Ulikuwa umemwacha tu, lakini enda umchukue na mikono yako. Alipomchukua, kugeuka akaona kisima cha maji kule jangwani, akamnywesha mtoto wake.
Kumbuka Mungu anamuongelesha. Kuna mahali unaweza ukaenda, binadamu wote wamekuacha, ni wewe na Mungu. Mtu mmoja akasema, sina haja sana ya kutaka kupendwa na watu, nikikumbuka kule kaburini naenda kukaa peke yangu. Mtu akasema hivi, nikauliza alifikiria nini? Akasema maisha ya dunia hii ni bure, sababu anakumbuka kuna masaa ataenda kukaa peke yake, kuna masaa hiyo itakuja kwa mtu, itakuja kwangu, itakuja kwako. Lakini tukifikia hapo, wapendwa, wakati Mungu atakuwa akikuongelesha ukiwa jangwani, kuna kazi yoyote utakuwa umeonyeshana, kuna kitu ambacho utainua mbele ya Mungu, kazi zako ndizo zitasimama mbele ya Mungu. Shida ikikuja zitasimama. Bidii ya huyu msichana alikuwa kwa Ibrahimu. Mungu ndiyo alikumbuka, alikuwa anakaa na watumishi wangu, na sasa siwezi kumwacha akabe huku jangwani, siwezi kumwacha ateseke, hata siwezi kuchukua mtoto wake. Mpaka Mungu akafungua hapo, akaona maji, akamnywesha. Wakati msichana alilemewa, Mungu alimtia nguvu. Nimekuja na ujumbe ya kwamba kuna mtu amelemewa na mambo, kuna mtu anaangalia anaona mwisho umefika. Lakini nikwambie, kazi zako zile umekuwa ukifanya kutoka Januari kuingia kanisani, tarehe 17 nitakuwa nikishukuru hapa na watu wengi nikiwaambia asante. Wengine nitawasalimia salamu ile ile Gabrieli alisalimia Mariamu, niwaambie congratulations, sababu wamekuwa pamoja na mimi. Wengine ni wale walikimbia, na sijui kule jangwani wako, sijui kama Mungu atafungua maji, sijui. Lakini kumbuka, nimekuambia safari ya mtu akiachiliwa na kwenda, maji inaishanga na chakula kinaishanga. Sasa uko katikati ya jangwa, huwezi kurudi kule umetoka, huwezi ukafika kule ulikuwa unaenda. Hapo hapo utahitaji Mungu akuje akuongeleshe. Kila kitu kikiisha, kumbuka Mungu anayekunywesha, anayekukulisha. Vita zikikuja, mkumbuke Mungu huyu ambaye kila saa anakutetea. Mama huyu kutoka hapo maisha ikamwendea vizuri, maana alibaki na Mungu katika safari yake. Usimtegemee mwanadamu sana, maana atakusaidia kidogo na mwisho atakuaibisha. Mtegemee Mungu katika safari, mtegemee Bwana Yesu katika safari yako, naye utamuona tu. Basi ujue ya kwamba kule unaelekea hatujui ni wapi. Mtu anisomee Job 22:28. Nataka kuomba tu. Leo tunaenda kumbuku mwaka, tunaweza tukaachana, maana sijui wale wako hapa na wale waliondoka, akili zao sikoaji. Lakini kwambie, kianza safari za kwenda, ukumbuke ya kwamba kuna mwezi unaweza ukalemewa, ikuwe ni Januari, naweza kuwa ni kule mwezi wa 7 mwaka ambao tunaingia, vita zikiinuka, Bwana akakutie nguvu tu. Kitabu the book of Ayub 22:28, 22:28. Mtu anisomee hapo.
Kitabu ni cha Ayubu kifungu cha 22 mstari wa 28. Nasema, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, Na mwanga utaziangazia njia zako.
Asante. Basi wewe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utasiangazia njia zako. Na maanisha ukitoka hapa, whatever you will decide, Mungu mwenyewe ataonyeshana mwangaza katika njia yako. Basi imani itakapokuwa ikifungua, umkumbuke Jehova, umwambie Yesu nisaidie wakati huu ambao ni wa vita. Ukiwa mgonjwa, mkumbuke Yesu, umwambie Bwana nisaidie, sababu ni wewe tu. Msichana huyu alimkumbuka Mungu, akaongea na yeye. Kuna mahali unaweza ukaenda ufikie useme, uone uwezi na uko peke yako, hauna msaidizi. Ukumbuke Bwana, umwambie Jehova, nguvu zangu zitakapokuwa zikiisha, renew my strength again. Basi leo nataka tukaombe, sababu wakati ule mwingine unakuja, tutakuja kuomba na kusherekea, lakini leo ukamuite Bwana, umwambie naweza kuwa nikipitia jangwani, naweza kupitia katika jangwa na sielewi, lakini naomba Bwana, mwaka ambao unakuja, mwezi ambao unakuja, Bwana unifanikishe kuwa mahali pale, na mimi ukinifanikisha leo Bwana, kuna kitu nitakuahidi, kuna kitu nitakuahidi. Mtu anaweza kumwahidi Mungu wakati watu wameambiwa waahidi Mungu chochote. Unaweza kuona ni sadaka peke yake, lakini unaweza kumwahidi nitakutumikia zaidi ya vile nilikuwa nakutumikia mwaka huu. Yesu unisaidie. Basi ukumbuke wakati wa kina Nehemia, watu walikuja pamoja na wakaomba, wakamwambia Bwana, kule tumetoka ni mbali, nimekosea watu, nimefanya mambo mengi mabaya, and now today Bwana, nimekuja kuomba msamaha, angalau mwaka ambao tunaenda kuingia, Bwana ukanisaidie. Leo nilikuwa nikuongoze kwa maombi hiyo, nikwambie tamka tu neno moja. Wakati tulikuwa maombi hapa, tulisikia Petero na Yohana wakimwambia mtu mmoja, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na utembee. Na that is all the time mtu yule alisimama. Na leo naweza kumwambia Mungu jambo, umwambie tukifikia huko nitakuabudu, tukifikia huko kuna vitu naweza ukapromise, mwambie Bwana, nikiona tena nikisimama katika madhabahu haya. Kwa nini nakwambia namna hiyo? Wengi hata hatutapatana that fast. Wengi tutakuwa tumeenda na huku kutakuwa na wageni. Lakini kumbuka kule jangwani unaenda, kule unakoelekea, wako huko watu wa kukufunga, wako wachawi, wako watamaliza anointing ambao utatoka nayo hapo. Sasa kumbuka, ukilemewa mwambie Bwana nitie nguvu, angalau nisiingie kwa vita hizi. Basi tusimame, taka tukaombe, kumwambie Bwana, nahitaji neema yako. Na Bwana ukinishika mkono nitakuja kwa madhabahu hii. Kumbuka kina Samueli na familia hiyo yao walikuwa kila mwaka wakienda, na nikakwambia Second Chronicle 24:23 inasema ya kwamba wameamua Washami kukumaliza, lakini mtu mwenye imani haba ama imani kidogo hawezi akaelewa na Washami wale wameamua malizana na maisha yako na kasi yako. Nikaandikia watu wengine kwa FB nikawaambia Washami hawatakuwa na uwezo. Weka hizi viti hivi. Taka tukaombe, na tukiomba ukatae magonjwa Januari hata mwezi wa pili for the 12 months, na tukifika wakati mwingine kama huu, basi mwambie Jehova, nitakutumikia, nitakuwa na ushuhuda Ajili ya matendo yako mema. Jehova Jireh anaweza. Si watu wote wale walikuwa wameambiwa wakuje leo, sababu wengi ni wale wamekamatwa, wamepelekwa jangwani, wasikuja hata kumwambia Mungu jambo. Lakini unaweza kuwa na rafiki yako moja, unaweza ukamsimamia kwa maombi tu, mwambie Bwana msaidie, mtetee. Nataka kuona watu Mungu amewabariki. Nataka mkatae umaskini. Kwa ule mwaka tunaingia, ukatae hiyo hali imekuwa ya kuhangaika, hali ya mateso umekuwa nayo kwa mwaka. Mwambie Bwana, mwaka huo ukinibariki nitakushukuru. Tutaingia kwa kuworship. Na weka hii maanani, Bwana anajua uko hapa na kuna kitu unamuomba, ujue ako tayari kusikia. Wakati utafungua kinywa chako umwelezee. Don't forget that anaweka kwa kitabu chake. Tukiendelea na kuabudu, utachukua hatua moja yako na kushuka chini kwa madhabahu. Mwambie Bwana, nimeshuka na kunyenyekea na kuitisha amani na maisha yale nimepitia kwa hii miezi yote, isikuwe hivyo Januari. Tulipokuwa hapa kwa maombi, tukaona Joshua akisimamisha jua, akasema jua isimame, akasema mwezi simame, amalizane na mambo anataka kumaliza nayo. Waamori walikuwa wamemsumbua. Kuna mambo unaweza ukasema mambo haya yamenifuata, yamenifuata, hata tukivuka mwaka navukanga nayo. Ambia Bwana, hapana, mimi naacha hii kwenu. Naye Bwana atasikia, na kila neno ambalo utaomba, Ayubu amesema ya kwamba njia zako zitakuwa salama. Asante Yesu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu unaishi milele, unayetupatia uhai wa kuishi. Tuwezi tukajua siku zetu, lakini Bwana atatupatia muda, kupatia muda wa kuishi. Asante Yesu. Kuna mtu anaweza akakumbuka miaka hiyo yote amekaa, miezi hiyo yote, Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Kama wewe Yesu, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Yesu. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Yesu. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. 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 Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Kama wewe Yesu. Mkombozi wetu. Kama wewe Bwana. Chukua hatua sasa, songea hapa, unaweza ukashuka chini ukamwambie Bwana vile unataka. Next Monday kukakue, tutashika Biblia pamoja tukimwambia Jehova tusaidie. Chukua hatua, songa tu kwa madhabahu, tunaenda kuandaa safari yetu ya next year. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya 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 Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Tukiwa katika hiyo hali, nauliza kila mmoja tusongee hapa, tukashuke chini, tunaabudu tukiwa hapo kwa magoti yetu. Uwezekana tutashika Biblia kimwambia Bwana nisaidie, takutumikia. Si kawaida, na ibada hii si kawaida kunyenyekea mbele zake Jehova wakati na kama huu, kimwambia Yesu nisaidie. Meka sako line ikaribie tu kidogo, sababu nataka tukashike Biblia hii iko hapa katikati. Meka sako line. Unaweza ukashuka chini ikiwezekana, mlilie tu Bwana. Kuna watu walishuka chini, hawakushuka wakiwa na uhai wao, lakini walishuka wakiwa watu wengine. Unaweza ukaribia karibu na mimi, unyoshe mkono wako uguse Biblia tu. Bwana atakusaidia, Bwana atakutetea tu. Unaweza ukagusa tu mahali, Yesu anaweza. Nisaidie Bwana, saidie, nisaidie Bwana, saidie, nisaidie Bwana, saidie, nisaidie Bwana, nisaidie, unikumbuke Bwana, unikumbuke, unikumbuke Bwana, unikumbuke, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji, Zungumza nami Bwana.
Sana,
Oh, zungumza nami. Twakuhitaji Bwana.
twakuhitaji Bwana, twakuhitaji,
Twakuhitaji Dadi.
twakuhitaji, twakuhitaji Bwana.
Safarini, oh, twakuhitaji. Basi anza kuomba, mwambie Mungu jambo, mwambie Bwana neno hili, Bwana isiache mikono yangu, neno hili ni taa, neno hili ni taa, safari yangu yote. Oh yes, oh Lord Jesus, safari yangu, safari yangu, safari yangu Bwana ni taa, Bwana nisaidie. Anza kuomba na kubuku mwaka kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana maneno ya kinywa chako yatawaliwa na wewe Jehova. Mwambie Bwana unataka nini. Ikiwezekana hesabu hiyo miezi kutoka Januari mpaka Disemba. Umwambie Bwana kama nitaona tena nikishuka hapa na kukwambia ni asante, ukiniongezea mwaka mwingine wa 2025, Bwana nitakushukuru. Hakutakuwa na magonjwa. Kataa umasikini, kataa magonjwa ya Januari, kataa magonjwa ya Februari, kataa magonjwa ya mwezi wa tatu, kataa magonjwa ya mwezi wa nne, mwezi wa tano, kataa na kila hali yote mbaya, mwezi wa sita, mwezi wa saba, hata mwezi wa nane, hata mwezi wa tisa, hata mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Takaza hiyo miezi. Oh, kilia, kilia kila maroho yote mabaya yanaweza kuwa yamejiami na yameweka kalenda pengine kwa mwezi wa kwanza ama mwezi wa nane. Kataa hiyo, mwambie Jehova aondoe, aondoe umasikini, aondoe magonjwa, aondoe mauti, aondoe kisilani. Hiyo siku, hiyo miezi, hiyo ambayo umetaja ikuwe imejaa baraka na amani, ikuwe imejaa baraka na amani. Bwana atutetee, tukatembee pamoja. Au hatutaki kupoteza mmoja wetu, hatutaki kupoteza hata jamii yetu mmoja. Jehova, Jehova Jireh, mwambie tu Jehova, mwambie Jehova, mwambie Bwana nitakutumikia. Bwana, nikiona umenisaidia na umesikia haya maombi. Jehova, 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 Jehova. Wale mna kazi, ombeni sasa. Wale mko kwa masomo, anzeni kuomba. Mungu awasaidie, Mungu awasaidie. Wale mko kwa ndoa, anzeni kuomba. Ndoa ziko na changamoto, ndoa ziko na changamoto. Angalau mtu wako asikuja akakuacha, angalau mauti isikuje kukupokonya. Mishale ya shetani isiingie kwa hiyo familia. Magonjwa mabaya ya ukimwi kwa jina la Yesu, magonjwa ya kansa, saratani za kila aina sikemee kwa jina la Yesu. Mwambie Jehova, wengine wakisherehekea miaka yao mingi, mimi na Mungu mwaka, mimi naandikisha taarifa, naandikisha mambo yangu Jehova. Oh, nisikie watu wakiomba, nisikie watu wakiomba. Peana hoja zako juu mbinguni. Bwana ako hapa na anasikia. Oh yes Lord. Anasikia, anasikia, anasikia. Usisahau kumwombea mama yako, usisahau kuombea ndugu yako, usisahau, usisahau, usisahau dada yako anakuhitaji. Usisahau kumwombea mke wako, usisahau kumwombea mzee wako, usisahau na haya madhabahu, usisahau na kumwombea mchungaji wako. Kule tumetoka ni mbali, kule tumetoka ni mbali. Usisahau kuwasamea wale walikukosea, usisahau kuwasamea, wasamee. Itisha, itisha watu kwa madhabahu haya, itisha kibali kwa madhabahu haya. Mungu akatubariki, Mungu akabariki wanakwaya, Mungu akabariki worship.
Mungu akabariki watu wengi. Mungu akakuletea kibali cha wamama, kibali cha wazee, kibali cha wanarika. Function zote ziweke mbele zake Jehova. Oh Jesus. Yes. Inawezekana. Yes, inawezekana. Yes, inawezekana. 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 Familia ya Mountain. Familia ya Mountain. Kama Mungu hakuwa upande wetu, tungekuwa tumeisha. Tungekuwa wapi kama angekuwa upande wetu? Lakini nashukuru sana. Nashukuru watoto wangu. Nashukuru kule tumetoka. Kule tumetoka ni mbali. Kule tumetoka ni mbali. Mahali tumefikia ni uwezo wa Jehova. Maneno yale unaomba, whatever you say, kila neno ithibitike. Kila maneno Ayubu amesema, maneno haya yatathibitika. Oh Jesus. Oh Jesus. Jiombe, mwambie Bwana, maisha haya nimepitia kwa huu mwaka, mimi sitaki kuyapitia tena. Oh my God. Oh Jesus. Oh Jesus. Yesu amesikia kama vile alisikia sauti ya ule mama akilia jangwani. Yesu amesikia kilio chako. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Jesus. Jesus. Asikia kilio chako. Asikia kilio chako. Haibisha shetani. Haibisha shetani ambaye amekutesa kwa hiyo miezi yote. In the name of Jesus. Oh Jesus. Oh Lord Jesus. Oh. Maneno ya kinywa changu naomba yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu naomba yatawaliwe na wewe Bwana. Tusimame na miguu yetu sasa, tushikane mikono yetu, tumwambie maneno ya kinywa chetu itawaliwe kama vile maneno ya yule mwanamke ilitawaliwa. Simama na miguu yako mahali umesimama, shika jirani yako mkono. Oh Jesus. Oh Lord Jesus. Maneno ya kinywa changu naomba yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu naomba yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu naomba yatawaliwe. Nisaidie kusema tu, maana kuna maneno umesema. Maneno ya kinywa changu naomba yatawaliwe ni wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu naomba yatawaliwe ni wewe Bwana. Safari ya maisha yangu naomba itawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu naomba yatawaliwe na wewe Bwana. Tukiwa tumeshikana mikono yetu, ni kuoneshana tutavuka pamoja. Niseme sitaki kupoteza mmoja wenu katika safari hii. Nataka kuwaona wakati tutanunua uwanja, useme ni mimi mmoja. Wakati tutakuwa tukienda pamoja, tuseme tumetoka mbali.
Tuamini na tukaombe. Baba, nakushukuru sababu wewe ni Mungu. Watumishi wako wamekulilia, na sijui Bwana wa mabwana vile wamesema, lakini wamejua jamii hizi zote na jamii ya Mountain of Disciples, kama si wewe Bwana unaishikilia mkono, ingekuwa imeisha, imeinukiwa na maadui, lakini Bwana ukakuwa upande wetu. Mwezi huu ni wa mwisho. Yeyote ambaye amesimama na injili hii Jehova, yeyote ambaye amesimama Bwana mabwana kutetea kazi yako katika madhabahu haya, usimwaibishe Jehova. Anaweza kuwa ameng'ang'ana na hajafaulu kwa maisha. Bwana, mwaka ambao tunaenda kuingia ukawe mwaka wa baraka na mwaka wa kuondolewa aibu. Yesu, simama na kila mmoja. Watoto hao wote ulinipatia, Mungu ishie milele, na waweka mikononi mwako, walinde. Nimekataa kilio katika jamii hizi, nimekataa vita. Bwana, leta amani katika nyumba zetu, leta amani katika safari yetu, na kulingana na vile Bwana wamekuomba leo, Yesu, maneno ya vinywa pia katawaliwe na wewe kule wanakoelekea. Mungu ishie milele, hata wakilemewa, kumbuka kuwatia nguvu. In Jesus name we pray. Amen.